Let me say good morning, my people. People of God. Quick reminder, man. As you know, our own Abby Chams, she has been nominated for BET Music Award. So yeah, make sure you get voted. The more you vote, you're making it possible. Let's go. Let's take this. It's coming home. Make sure you vote for the queen, right? I stay safe, man. Love you.
Bwana, siku ya leo msanii wa Bongo Flava nikiwa namaanisha kwamba Harmonize ameonekana akiwa nje ya gym akitoa wito kwa Watanzania kumpigia kura Abigail Chams ili ashinde tuzo ya BET Award 2025. Kupitia video fupi aliweza kuposti katika mitandao ya kijamii, Harmonize akiwa amevaa mavazi yake ya mazoezi alizidi kusisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumuunga mkono Abigail Chams katika safari yake hii ya kimataifa. Bana, Harmonize kwa hivi sasa anazidi kutoa wito huu na kuna umuhimu mkubwa sana kwa kile ambacho amekitoa katika siku hii ya leo. Harmonize ambaye pia amewahi kushirikiana na Abigail Chams katika wimbo wa Me Too na ameonyesha mshikamano kwa wasanii wengine wa Tanzania, lakini pia anazidi kuinua wasanii wengine wa kike wengi kupitia vipaji vyao ambavyo wanavyo. Basi kupitia hili Harmonize anazidi kuinsist kwamba inapaswa tumpigie kura Abigail Chams wa Tanzania. Inakuwa ni ishara kubwa sana kwa ajili ya kuileta tuzo hii nyumbani. Ishara hii ni ya kumuunga mkono na mkono huu ni wa mafanikio ya wasanii ambao wanakuwa wanaenda kupambania mataifa yetu katika nje ya nchi ya Tanzania. Mfano katika siku ya jana ameweza kuposti Mheshimiwa Tulia Ackson, akaposti Zuchu, akaweza kuposti tena Estukizi. Siku ya leo bado Harmonize, hii hapa ni mara yake ya pili sasa ambayo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hili. Pia ameweka linki ya Instagram pale ili watu waende kulike post hiyo. Ni vyema zaidi kwa watu wengi kwenda kulike post hiyo kwa sababu the more wanavyoendelea kulike post hiyo basi ndivyo basi kura zinavyozidi kuwa nyingi. Mpaka kwa hivi sasa kuna likes 43,200, na ikiwa ni msanii wa kwanza katika kipengele chao ambacho ameweza kuwa nominated, yeye ndo anaongoza mpaka kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni vyema zaidi Watanzania wengi kuendelea kuwa mstari wa mbele kulihakikisha kwamba jambo hili linaenda kutimia mpaka pale tarehe 9 Juni ambako atatangazwa mshindi. Abigail Chams na tuzo ya BET kwa mwaka 2025. Abigail Chams amezidi kuteuliwa katika kipengele hichi cha Best New International Act kwenye tuzo za BET Award 2025. Hii ni hatua kubwa ya msanii chipukizi ambaye tayari amezidi kujizolea umaarufu kupitia nyimbo zake na ushirikiano wa wasanii wakubwa kama vile Harmonize katika nchi ya Tanzania pamoja na Marioo. Pamoja na hayo yote, jinsi ya kumpigia kura ili basi uweze kumpigia kura Abigail Chams, unaweza kutembelea tovuti rasmi ya BET Award na kufuata maelekezo yaliyotolewa kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Kura zako zinavyozidi kuwa nyingi kwa ajili ya page hiyo, katika page hiyo basi ya Instagram, basi ndivyo tutapata nguvu ya kuileta tuzo hii nyumbani. Mpaka muda huu naamini kwamba Tanzania ndio tunaongoza, na kuangalia video nyingi ambazo zimekuwa posted katika ukurasa huu, ninaamini kwamba watu wengi wanaonyesha kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana ambao Harmonize amezidi kuonyesha kwamba kuna uzalendo wa usanii pamoja na wasanii wengine ambao wanakuwa wanazidi kulipambania taifa letu huko nje ya nchi ya Tanzania. Kitendo hichi cha Harmonize kuweza basi kuweka video hii binafsi na kushiriki katika kampeni ya kumpigia kura msanii mwenzake Abigail Chams kinaonyesha kwamba ni kiwango kikubwa cha juu cha uzalendo na mshikamano katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania, akiwa tayari ni msanii mkubwa na msanii ambaye amepambana vita nyingi sana za hapa na pale mpaka kwa muda huu. Harmonize anatumia jina lake kama njia au jukwaa la kuinua vipaji vingine kwa wasanii wengine chipukizi, jambo ambalo lilikuwa linastahili kuanzia hapo katika siku za nyuma mpaka siku hii ya leo. Ni mfano wa kuigwa kabisa katika jambo hili. Kwa hiyo ni vyema zaidi wasanii wengine wa jaribu kuendelea kushare post hizi mpaka pale tarehe 9 Juni ambako mshindi akitangazwa tutajua kwamba sisi tumeshinda au tumeshindwa. Ila mpaka kwa muda huu naamini kwamba nguvu yetu ni kubwa sana, na mashabiki wengi wakiendelea kwenda kulike post hiyo, basi itatokea kitu kizuri sana na kitu ambacho kitakuwa kina nguvu. Ushirikiano baina ya wasanii athari zake ni kubwa sana. Harmonize na Abigail Chams, ushirikiano wao kupitia nyimbo zao ambazo wamewahi kufanya inaweza kuwa sababu ya msingi ya uungwaji mkono wa jambo hili. Lakini pia ule utimu, Team Kiba, Team Mondi pamoja na timu nyingine tofauti tofauti zimekuwa zikiwa zinawazonga sana wasanii wengi kiasi cha kwamba wanashindwa kupewa support kipindi hichi ambacho wanakuwa wanapambania tuzo nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kunatokea kuna hali kama vile ya wivu na hali kama vile ya sintofahamu, naweza nikasema kwamba taharuki fulani hivi inaweza ikawa ndani yao, kwa sababu wengi wao wanapitia changamoto, lakini pia wanapopitia changamoto wanahitaji pia katika kipindi ambacho wanahitaji support ya namna hii, basi wapewe support. Lakini Kwa hivi sasa wasanii wengi sana wameamua kujitoa na kuonyesha ile kwamba ule umimi ni uweke pembeni, mtoto wa watu Abigail Chams apate ushirikiano wa mashabiki. Jukwaa la kimataifa la BET basi ni moja kati ya majukwaa makubwa sana duniani yanaweza kutambua vipaji vya wasanii wa Afrika. Ushiriki wa Abigail Chams katika kipengele cha Best New Act ni ushahidi kwamba Abigail Chams ni msanii ambaye ni bora katika nchi ya Tanzania na anazidi kufanya vizuri siku hadi siku. Na ikiwa atashinda, si yeye tu atakuwa ameinuliwa, bali tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava utakuwa umeinuliwa, kwa sababu ni muda mrefu sana msanii kutoka katika nchi ya Tanzania hajashinda tuzo hii ya BET. Bana, mimi naamini kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii kwa hivi sasa imekuwa mazuri sana, kwamba watu wanaweza kutumia mitandao kama Harmonize ametumia mitandao na kutuma video fupi katika mitandao ya kijamii na njia hii ya kisasa kabisa ili kuweza basi kushawishi katika mafanikio ambayo ni makubwa. Ujumbe wake unaonyesha kwamba kuna ni jinsi gani digitali inavyoweza kuwa nyenzo kubwa sana muhimu ya kwa mashabiki zake na wasanii mbalimbali ili kuweza basi kumpigia kura mwanadada huyu ambaye kwa hivi sasa anawania tuzo ya BET katika kipengele cha Best New International Act. Bana, naamini kwamba ujumbe huu wa kwake Harmonize bana ni ujumbe wa kiutu katika jamii, lakini pia zaidi ya wasanii wengi ambao wanatoka katika nchi ya Tanzania basi ni wanapaswa kuiga kitu hichi ambacho Harmonize amekifanya. Zaidi ya muziki kwa hivi sasa ni ujumbe wa kiutu kabisa Harmonize ameamua kufanya. Ujumbe huu kwa jamii nzima, kuna moyo kwamba mambo yanazidi kwenda sambamba. Kuna mambo zaidi ya mafanikio ambayo ni ya pamoja, ni maadili ambayo yanapaswa kuenezwa si tu katika kazi ya muziki bali pia katika nyanja zote za maisha ya kijamii nchini, ambako naamini kwamba wasanii wengine kama wakiwa kipaumbele katika mambo fulani fulani kama haya, hata basi mashabiki nao watakuwa wamoja kuhakikisha kwamba msanii wao anafikia level fulani. Huu Simba na Uyanga na pamoja na huu Team Kiba, Team Mondi, Team Harmonize unasababisha mtu fulani basi kipindi ambacho kutakuwa kuna issue kama hizi hapa anashindwa kupata kura za Watanzania wote kwa sababu ya utimu. Maana ukijaribu kuangalia wakina Team Mondi wote mpaka kwa muda huu hawajaonyesha zile jitihada za aina yoyote ile kwenda kulike picha ya Abigail Chams katika tuzo za BET. Ni wachache sana ambao wameenda kulike, pamoja na kwamba Zuchu mheshimiwa naye ameposti katika siku ya jana. Pamoja na hayo yote, ninaamini kwamba wako watu wengi ambao bado hawajalike posti hiyo, na kama wakaenda kulike posti hiyo kuna uhakika kwamba tuzo hii ikarudi nyumbani na tuzo hii itakuwa ni ishara kwamba Tanzania tumeshinda na wala si Abigail Chams peke yake. Bana, Abigail Chams ni mwanamke ambaye ana bahati kwa sababu ana uwezo mkubwa katika swala zima la upigaji wa vifaa, lakini pia ana uwezo mkubwa sana katika swala zima la uandishi, lakini pia alishawahi kutokea katika Insta story ya kwake Beyonce, na maana kwamba nikinamaanisha kwamba ana bahati kubwa sana. BET kwa mara hii nyingine naamini kwamba kama Abigail Chams atashinda itakuwa ni mlango mwingine wa Sony Music, ambako pia Seven Mosha anahusika katika ni head of department katika swala zima la management hiyo ya Sony Music. Mpaka kwa muda huu naamini kwamba mafanikio lazima yatarudi nyumbani kupitia Sony Music. Naweza kusema kwamba Harmonize amefanya jambo kubwa la kumtangaza Abigail Chams na kuomba Watanzania wampigie kura. Hili ni darasa la wasanii wengine na mashabiki. Mafanikio ya mtu mmoja yanaweza kuwa ushindi wa taifa zima. Ni wakati sasa wa kila Mtanzania kutumia kura yake kwa kumuunga mkono Abigail Chams katika tuzo hizi za BET Award ili tuzo hii ije nyumbani. Ikiwa utapendezwa kwenda kumpigia kura Abigail Chams, ni muda wako sasa, na kama hujapiga basi nenda ka like post yake mapema ili likes ziweze kuwa nyingi zaidi. Bana, Mr. kuna la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.